بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل: لقد كان في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. والحمد لله الذي أرسل لنا خير رسله وأنزل علينا أفضل كتبه وهيأ للوحيين حملة من الصحابة ومن تبعهم من السلف الذين حملوها وأوصلوهما بأقوالهم وما سطره التاريخ من أفعالهم، فكانوا خير حامل لخير محمول، فجاءت نماذجهم مشرقة ومعبرة عن حبهم لنبيهم صلى الله عليه وسلم. ثم الصلاة والسلام على خير الورى من بلغت سنته الخليقة والأولى، وخير من صلى وصام ودعا، وخير من دعا، وخير من بين لأمته طريق الهدى، فتركها على محجة بيضاء نجا بها كل من سمع ووعى، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala wa uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema katika kitabu chake, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ilikuwa kwake mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala kwenu kiigizo ambacho kilichokuwa chema kwa wale ambao wanaotaraji kwake Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile na hiyo siku ya kiyama, na kao wenye kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyetuagizia mbora wa viumbe wake na akatuteremshia vitabu vyake na kitabu chake kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote vilivyosalia. Allah subhanahu wa ta'ala akatuwezeshea kwa kupitia kitabu chake na sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, wale ambao waliokuwa tayari kuweza kuibebelea na kuvibebelea hivyo viwili, na wale ambao waliwafata katika wema waliotangulia, ambao waliobeba kitabu cha Allah na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa wenye kufikisha yaliyomo ndani ya kitabu chake Allah na katika mafunzo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno yao, vile vile na yale ambayo historia iliyoandika katika yale ambayo waliokuwa wakiyatenda, wakawa hao ni wabora kwa kile ambacho walichokibeba, na wao wakawa ni bora kwa nafasi zao ambazo walizokuwa nazo. Ikaja historia yao kutusimulia habari zao, uzuri wa kutusimulia habari zao, na zikawa ni habari ambazo zenye kutumulikia njia ambayo iliyokuwa nzuri, kadhalika yenye kutuelezea juu ya mapenzi yao waliokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sala na salamu ziwe kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye mbora wa viumbe aliyefikisha mafunzo yake na mwenendo wake kwa viumbe wake wa mwanzo hadi wa mwisho, mbora wa wale ambao waliosali, mbora wa wale ambao waliofunga, kadhalika mbora wa wale ambao waliomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye aliyekuwa bora ambaye aliyebainishia umma wake njia ya uongofu, akaiacha hali ya kwamba imetengamaa kisawasawa na imeongoka vizuri kiasi kwamba mwenye kuifata na mwenye kuisikia alipata kuweza kuongoka na kuweza kusalimika. Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ayuha alahibba, leo ni tarehe 5 za mwezi wa kwanza wa Kiislamu mwaka wa 1446. Tumeanza sita. Leo ni mwanzo wa tarehe 6, yani usiku huu wa leo tarehe 6 za mwezi wa kwanza mwaka 1446 toka kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sawa sawa na tarehe 11 za mwezi wa 7 mwaka 2024. Tunaendelea darsa letu ambalo tuliokuwa nalo na pale ambapo tuliposimamia sawa na madarasa yaliyopita katika kusoma kitabu chetu ambacho tulichotangulia kukisoma kwa pamoja, ambacho kilichobeba anwani isemayo Alminahul Aliya fi bayani as-sunani al-yawmiyya. Kitabu hichi kimeibeba anwani isemayo zawadi iliyokuwa kubwa katika kubainisha sunna za kila siku. Katika madarasa yaliyopita tulionyesha umuhimu wa Muislamu kuweza kushikamana na sunna, na tukaionyesha nafasi ya sunna ambapo iliyopo. Kadhalika vile vile tukaanza katika yale ambayo tuliyasoma katika sunna za Muislamu anazotakiwa kuweza kushikamana nazo, mwanzo kabisa pindi ambapo anapoamka kutoka usingizini na hadi pindi ambapo anapokwenda kuchukua maji kwa minajili ya kutawadha na mengineyo. Tukawa tumeishia pale ambapo tulipoishia mwisho kabisa, baada ya kuisha kubainisha sunna za udhu na mengineyo. Na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa siku ya leo tutaendeleza katika kipengele cha pili ambacho ni katika kubainisha ama katika kuzisoma sunna ambazo zinazopatikana usiku, hasatan katika ibada ambazo zinapatikana usiku baada ya sala hizi za faradhi ambazo tunazozisali. Mwandishi wa kitabu anatueleza katika alqismu thani, katika kipengele cha pili katika kubainisha sunna za kila siku, ambaye ni Dr. Abdullah ibn Humud al-Furaihi, Allah muhifadhi na mjaze kheri katika kitabu hichi. Bila shaka ni kitabu ambacho kilichobeba mengi katika kubainisha sunna na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ya hakika katika kuifata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna umuhimu ambao uliokuwa mkubwa, na umma wetu una haja ya watu kuzitambua sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengi wetu katika siku zetu hizi ama katika zama zetu hizi tumesalia ni watu wa kuswali sala zetu tano, na baada ya kisha kumaliza kila mmoja ashika viato vyake na kuongoza njia yake. Lakini sikitiko ni pale ambapo anadai mtu hali ya kwamba mimi ni wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini anapoulizwa kunako sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi huyo utamkuta hali ya kwamba hatambui chochote katika sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, yaika katika kufata sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuna umuhimu ambao uliokuwa mkubwa kama walivyobainisha wanawazuoni na kadhalika alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake alipotambia, laqad kana Fi rasulillahi uswatun hasana, kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuna kiigizo ambacho kilichokuwa chema. Katika kufuata mwenendo wa Mtume, Allah akatuhimiza mno ndani ya Qur'an alipotuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hivi ndivyo alivyotueleza Allah ndani ya Qur'an, aliyokuja kwayo Mtume sallallahu alayhi wasallama tuweze kuyafuata, na aliyotuonya kwayo Mtume sallallahu alayhi wasallama tuweze kufanya nini? Kuyaacha, tuende mbali pamoja nayo. Wa min aljadiri bidhikri, na katika mambo ambayo yatupasa katika zama hizi kuweza kuyazungumzia kwa wingi na kuweza kuhamasishana mno katika zama hizi. Kadhalika tuchukue nafasi hii kuitoa tahadhari kwa Waislamu. Ala ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, ni juu lenu kuweza kutanabai ya hakika ya maadui wa huu Uislamu, ya hakika ya maadui ya hawa ambao tunaodai ya kwamba ni wenye kuufanyia uadui dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari walikuishapata kudhihirikiwa ya kwamba huu Uislamu endapo takapokwenda kuupiga vita kwa wale ambao si Waislamu kuwatumia, la shaka kwamba hapa hatutoweza kufaulu kwa jambo lolote, bali imefikia katika nyakati tulizomo, wao hawa ambao si Waislamu au maadui wa Uislamu katika Waislamu hao kutumia Waislamu na kutumia vile ambavyo Waislamu wanavyovikubali kwa min ajli ya kuufanyia uadui dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imefikia katika zama tunazoishi hemo, tahamaki utakaa tu kwenye mtandao utaisikia audio ya mtu fulani kadhaa anaeleza na kuwahimiza watu na kuwafunza eti ya kwamba miaka mingi tunadanganywa, miaka mingi tunaelezwa kadha wa kadha kadha wa kadha, kwamba hili jambo si kweli. Wa min al-amthila lidhalika, na katika mifano katika hayo yanayosimuliwa katika mitandao hii, la shaka kwamba sote tunasikia katika masikio yetu kwamba hakuna jambo ambalo linaloitwa kwamba kaburini kuna adhabu. Hakuna kitu ambacho hivi kinaitwa kwamba kuna adhabu ndani ya kaburi. Haya ni mambo ambayo Waislamu tunapata kuyasikia, na la shaka ya kwamba anayezungumza anazungumza na analeta dalili anazibainisha, lakini ndugu zangu Waislamu, tanabahini na muelewo ya kwamba hawezi mtu akashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile akashikamana na sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akawa ni mwenye kukengeuka katika yale ambayo aliyoyabainisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo yamezuka makundi tofauti, miongoni katika hayo ni wale ambao wanaodai ya kwamba sisi tunaifuata Qur'an, na uhakika wa mambo ni kwamba hiyo Qur'an wanaoifuata si kweli. Lau kwamba wangelikuwa wanaifuata Qur'ani basi na sunna hawangeacha kuifuata. Kwa sababu gani? Qur'ani na sunna ni mambo mawili hayawezi yakaachana. Endapo utachukua limoja ukaacha lingine, la shaka ya kwamba utakuwa ni wenye kupotea. Mtume anatuaga na anauaga ulimwengu, anasema ya kwamba taraktukum ala amraini, ninakuacheni kunako mambo mawili. Hayo mambo mawili intamassaktum bihima, ikiwa kwamba mtayafuata basi itakuweje? Hamtoweza kupotea kamwe. Jambo la kwanza ni nini? Kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Qur'an, katika kuitia katika matendo Qur'an, katika kuisoma Qur'an, katika kuhifadhi Qur'an, katika kuifuata sheria Qur'an, kadhalika na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika, yenye vijana, hii ni fursa kwa kuwa tunaisoma ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, la shaka ya kwamba tutanabaishane na tuzinduane katika vikao vyetu, katika kuwasikiliza. Laisa kullu man habba wa dabba, sio kila ambaye anayekuja na kwenda wewe unakaa na kuweza kumsikiliza.
Tambueni na uelewe ya kwamba inna shuba khatafa, ya hakika ya shuba daima ni zenye kumuwinda mtu. Walqulubu dhaifa, na nyoyo zetu ni dhaifu sana. Endapo kwamba hautojilea katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kusoma mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kusoma mwenendo wa Mtume, utakuja kupatwa na yale ambayo ni yenye kukupa shaka katika moyo wake. Na haya ndiyo ambayo leo tunapata kuyaona katika zama zetu za sasa. Anaeleza mtu, anakuja sheikh, anakuja mtu kumuuliza Sheikh Juma msikitini au yoyote, anaambia shekhe, mbona huyu anasema na anatumia na Qur'ani, anasema maneno ya Qur'ani, inakuweje? Na kabisa ukisoma mwanzo wa Qur'ani hadi mwisho hakuna aya hata moja inaizungumzia adhabu za kaburini. Unakaa unamwambia ipo aya, ambia nisomee hiyo aya, unamsomea aya, anaambia hiyo aya haijasema kuhusu adhabu za kaburini. Aya unamsomea aya nyingine, anasema kwamba mbona Mwenyezi Mungu kasema hivi kuhusu mtume, unasemaje? Unaona shehe, nahitajia aya ndani ya Qur'an. Tayib, mtume unamweka wapi endapo kwamba unahitajia Qur'an? Utaifahamu vipi Qur'ani endapo kwamba utamwacha mtume sallallahu alayhi wasallam? Falidhalika, enyi wazazi, tanabahini katika jambo kama hili, hasatan katika haya makundi ya vijana kwa sasa, hasatan katika haya makundi ya sisi ambao tunakaa kama vijana na wazee kadhalika kwa ujumla. Hii mitandao ya sasa imeyabeba mengi, na kila mmoja amekuwa ni shekhe, yupo tayari kwa kuwa ana uhuru wa yeye kuweza kuzungumza alitakalo, basi yeye atakuwa ni mwenye kupeperusha. Na nyoyo zetu kwa kuwa hatuna ile silaha ya mtu kuweza kujilinda kwayo ambayo ni elimu, tumesalia hali ya kwamba kila jambo medama yule amesema, amesoma aya, amesoma hadithi, tayari tumetosheka kwamba ni kweli. Falidhalika, ndugu zangu, tunarejea kuhimizana tena kwa mara nyingine, alaina bililm, juu letu kunako kushikamana na elimu, juu letu kunako kushikamana na watu wenye elimu, tukae kando zao, tuwaulize, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tuwaulize wanawazuoni, tuwaulize wale ambao tunao yale ambayo tusiyoyatambua, tusiyoyafahamu. Na vile vile tuhimizane kunako kushikamana na sunna. Na miongoni katika hayo ni fursa, kwa kuwa tunasoma ni sunna, siku za mbele tu hapo itakuja ibada ambayo Mtume katuhimiza kwayo, ibada ya saumu ya siku ya Ashura. Tumeelezea na wanazuoni na bado mashekhe msikitini wanatukumbusha kunako kushikamana na sunna. Wallahi, endapo kwamba mtu utashikamana na sunna, bila shaka utakuwa na nafasi ambayo iliyokuwa kubwa kabisa. Usije ukadai tu ya kwamba umeona mtandaoni labda katuni fulani ya kumchora mtume wala waliyadhu billahi na mambo kama hayo, ukaja ukasikitika. Lakini uko wapi wewe na sunna katika matendo yako? Uko wapi wewe na sunna katika mavazi yako? Kijana unavaa nguo unaburuza hadi chini, alafu unadai ya kwamba unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu unadai ya kwamba unampenda Mtume. Sasa aina anta min mahabbati rasulillah, uko wapi katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unampenda Mtume lakini ni wewe kucha ukiingia saloni ndevu zote umeondoa. Uko wapi na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vipi unadai atadhharu hubbahu, unadai na kudhihirisha kwamba unampenda, na wewe hali ya kwamba unamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama? La shaka ya kwamba ipo haja sisi kurejea katika kufuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa ni katika matendo yake, sawa ni katika maneno yake, sawa ni katika yote ambayo aliyotuelimisha kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anaeleza mwana wa zuoni huyu katika kitabu akielezea mlango wa pili au kipengele cha pili kunako sunna ambazo zinaopatikana usiku kwa mwendelezo, anasema kwamba alqiyamu lillaili walwitri, katika sunna ambazo zinaopatikana au mwenendo wa mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa nao katika ibada ambazo alizokuwa akizitekeleza ibada za usiku, kadhalika na ibada ya witri. Sawa, ibada ya witri tunaitambua, si ndio? Kuna yule ambaye asiyetambua ibada ya witri hapa? Kuna yule ambaye asiyetambua ibada ya witri, ndugu zangu?
Najua witri.
Tunaitambua? Unaijua witri? Wanaikuwa wanaisali siku gani au lini? Usiku. Usiku wapi? Wa Ramadhani au usiku wa kawaida tu? Aha. Mwingine Sheikh, una witri unajuaje? Ya Ramadhani. Ile saa wakati wa dua, si ndio? Tayeb. Ibada hii ya witri na kisimamo cha usiku katika mwongozo wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuweje katika ibada hii? Mina sunna, katika sunna, an yusalli salata al-layli fi waqtiha al-afdal, ni mtu kusali sala ya usiku, au tuseme katika lugha ambayo imezoeleka ili iweze kutambulika, kisimamo cha usiku katika wakati wake ambao uliokuwa bora. Katika wakati fa nini? Uliokuwa nini? Mbona tunaogopa kujibia?
Bora.
Katika wakati fa nini? Uliokuwa bora. Tayib. Al'an tunauliza swali. Ma afdalu waqtu li salati al-layl? Huyo wakati uliokuwa bora wa mtu kuisali sala ya usiku ama visimamo vya usiku ni wakati gani? Naam? Naam Sheikh. Thuluthul akhir min al-layl. Haya, Sheikh ametuambia mkiarabu. Anatuambia kwamba ni theluthi ya tatu ya mwisho ya usiku. Sawa? Theluthi unajua maana yake NTR ya tatu ya usiku, sawa? Ndio mtu anasali. Aha, mwingine naye? Naam? Katikati ya usiku ya pili. Mwingine naye? Naam Sheikh. Usiku wa kwanza ndio. Aha, mwingine naye? Inakuwa watu wengi tunasali visimamo vya usiku, si ndio? Naam Sheikh. Naam? Ule muda unataka kulala. Unalala saa ngapi Sheikh? Saa 5. Yaani unataka kulala saa 5 na sali zako kisimamo cha usiku. Unasali witri. Alafu kisimamo utakisali baadaye. Saa ngapi unaamka? Saa 6, saa 10. Aha. Naam Sheikh Omar. Kabla alfajiri haijachomoza. Aha. Mwingine naye inaonekana vijana tusali sala za usiku. Tuna chati hadi saa 8 ya usiku kisha lala basi. Saa 7 usiku. Aha. Mwingine wa mwisho atumalizie basi. Naam? Saa 9 ya usiku. Tayeb. Wakati uliokuwa bora wa mtu kusali ibada hii ya usiku. Kwanza hii ibada ya usiku nilikuwa ninapenda ya kwamba lau muda ungelikuwa mrefu sana tungelianza kuzungumzia kwanza umuhimu wa hii ibada ya usiku. Kwa kuwa ni ibada ambayo watu wengi tunaisikia tu visimamo vya usiku, lakini hatutambui umuhimu wa hii ibada ya usiku. Lakini maal asafi muda wetu ni mfinyu, kwa kuwa muda huyu wa baina al-magharibi na isha ni muda mfinyu, lakini tutaenda tunazungumzia baadhi katika nukta ili kuonyesha umuhimu wa ibada ya usiku. Ibada hii ya usiku ni ibada ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza katika hadithi akasema, afdalu salati ba'da al-maktuba au ba'da al-faraid, sala iliyokuwa bora baada ya sala hii ya faradh. Yani sala kwanza ya bora kabisa ni sala hizi tano, sawa? Baada ya mtu kusali sala tano hizi akamaliza, sala iliyokuwa bora ni sala ipi? Ni kisimamo cha usiku. Na mimi nakupeni siri iliyokuwa moja. Nakupeni siri ambayo iliyokuwa moja. Hii ni siri ambayo walitueleza na tunaelezwa na mashekhe zetu, hasatan kwa yeyote ambaye anayehitajia kuweza kufaulu. Sala za usiku jilazimu walau kwamba itakuwa ni dakika chache 10 wala 5 kusimama usiku kuswali. Usiache ibada ya sala ya usiku. Walau kwamba utakuwa hauwezi, jilazimu kuswali. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ameeleza ndani ya Qur'an, ibada ya usiku usije ukaiacha. Kuna msemo vijana wanasema kwamba tunatafuta mvuto, si ndio? Inshallah kwenye darasa letu la tauhid tutakuja kuyasoma masala yanawezekana, masala ya nyota. Anakuja mtu anasema mimi nyota yangu imefifia, Mimi nyota yangu ni kadha, nitizameni. Jamani, hakuna masala kwa kwamba nyota yangu imefifia wala nyota yako iko na hivi na hivi. Hao wote ni matapeli. Kadhaba almunajjimuna wala sadaqu. Hayo ndivyo walivyoeleza wanawazuoni. Hao wapiga ramli wanakuambia kwamba nyota iko hivi. Hapana, wanawazuoni wakatueleza kwamba anayehitajia nuru ya uso wake, anayehitajia baraka katika maisha yake, anayehitajia mafanikio na kheri, jilazimu na ibada za usiku. Jilazimu na ibada za usiku. Lidhalika Allah anawasifu waumini ndani ya Qur'an, anasemaje? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa bil ashari hum, sikilizeni sasa, wa bil ashari, usiku ule wa manane wanakesha wakimtaka Mola wao msamaha. Istighfari, tunajua umuhimu wa mtu kumtaka Mola wake msamaha kwa wingi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haya ndio Allah anaeleza. Riziki, shikamana. Shikamana nini? Shikamana na kunako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ibada za usiku. Lidhalika wakati uliokuwa bora wa kisimamo cha usiku, fa in qila, ikiwa kwamba mtu atauliza akasema, je, mimi nahitajia kuweza kushikamana na sunna hiyo ya mimi kuanza kuanzia siku ya leo kuweza kusimama nini usiku? Sawa, ni upi wakati uliokuwa bora wa mtu kuweza kusimama kunako kisimamo cha usiku au kuswali hizo ibada za usiku? Afdalu waqtu li salati al-layl, wakati uliokuwa bora wa kusali hiyo isimamo vya usiku ni wakati upi? Ni wakati ambapo lazima kwanza, jambo la kwanza tuweze kutambua jambo la kwanza. Sawa, nyakati tulizozungumzia sote ni nyakati sahihi, lakini hizi nyakati zinaenda zinazidiana. Zinafanya nini? Zinazidiana. Kabla kufikia kuna kuzungumzia hizi nyakati bora, jambo la kwanza takiwa tuelewe kwanza anna waqta salati al-layl, salatu al-witri, kwamba wakati wa sala ya witri. Je, ni lini mtu anaweza akaanza kuswali sala ya witri? Naam, baada ya sala ya isha. Tayeb, mwingine anasemaje? Sote tunakubaliana witri inaanza baada ya sala ya isha. Naam, hii ndio wakati wa kuanza kuswali sala ya witri. Sawa, sala ya witri ina umuhimu wake. Ina nini? Ina umuhimu wake. Imamu Ahmad rahimahullah anasema kwamba aliulizwa kunako mtu ambaye asiyeswali sala ya witri, akasema Imamu Ahmad ya kwamba dhalika rajulun su, huyo ni mtu muovu. Huyo ni mtu nani? Muovu.
Iqtarabat salatu al-isha.
Sawa? Swali kati yetu, na hili sio swali la kuweza kujibia. Nani ambaye kati yetu huwa anajilazimu na kuswali sala ya witri? Ni nani? Ni 1 kwa 100. Ukitizama vijana ni 1 kwa 100 ambaye anayeshikamana hiyo sala, lakini wazee wetu wanashikamana na ibada kama hizo. Allah wajaze khair na sisi atupe katika njia kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama, zipo swala mbili za sunna ambazo alikuwa kamwe haziachi. Hizi sala alikuwa kaifa nini? Haziachi. Sawa, Mtume atakuwa katika safari au Mtume sallallahu alayhi wasallama atakuwa hayumo ndani ya safari. Inatambulika kwamba mtu akiwa katika safari, sheria imempa ruhusa kuweza kupunguza baadhi ya mambo. Dhuhuri anasali mtu raka ngapi? Mbili. Asri anasali raka ngapi? Mbili. Na baadhi ya sunna akafanya nini? Akapunguziwa kwazo. Lakini Mtume hizi ibada mbili, aina mbili, alikuwa kamwe haziachi. Na hizi ibada zina umuhimu na zina ubora wake. Mtume sallallahu alayhi wasallama alihusia na kuwahusia kwa masahaba, na nyingine akaelezea ubora wake. Sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kamwe ibada ya sala ya witri haiachi, hata kwamba atapitiwa na usingizi akalala hadi kucha asubuhi. Baada ya kuamka asubuhi, Mtume alikuwa anailipa ile sala ya witri. Alikuwa afanya nini? Anailipa sala nini? Ya witri. Tunaelewana sawa sawa? Alikuwa anailipa. Bimaana Mtume hata akiwa katika safari utamuona Mtume anasali sala nini? Ya witri. Falidhalika Jilazimu sana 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 na kushikamana na sala ya witri. Huu ni wasia wa kwanza katika kushikamana na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibada ya pili ni rakaa mbili kabla ya kuswali alfajiri. Rakaa ngapi? Mbili. Tayib, akaja mtu msikitini ameamka, anasikia wanakimu swala, anakuja haraka, anawahi kuswali sala nini? Ya jamaa. Anaingia msikitini anakuta washaanza kuswali sala alfajiri, atafanya nini? Zile rakaa mbili zimempita, hatoziswali, ima anaweza kaziswali tena. Sheria inatufunza ya kwamba huyu mtu baada ya kuswali alfajiri atakuja atazisali tena zile rakaa nini? Rakaa hizi rakaa mbili, Mtume anasema khairun minad dunya wa ma fiha, hizi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Na sunna tutakuja kusoma huko mbele. Na sunna, mtu kisali rakaa mbili za alfajiri, rakaa ya kwanza unasoma sura gani? Naam? Sheikh Khalid, unaharibu. Acha kwanza watu wafaidike kwanza. Sawa? Rakaa ya kwanza unasoma sura gani? Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun hadi mwisho, lakum dinukum waliyadin. Rakaa ya pili unasoma sura gani? Haya, mwingine ataje. Naam. Naam? Suratul Ahad. Aha, mwingine? Suratul Ikhlas. Hii ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakaa mbili za alfajiri. Rakaa kwanza unasoma surat madha? Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun hadi mwisho. Rakaa ya pili unasoma sura gani? Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad hadi mwisho. Hii ndio nini? Sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, tumeshaelewa na tumejua tayari wakati wa sala ya witri lini inapoanza. Sala ya witri inaanza baada ya sisi kuswali sala ipi? Sala ya Isha. Kwa maana sasa anaweza mtu akasali hapa msikitini, baada ya kuisha kumaliza akaona kwamba mimi ninapoenda kumishwari zangu mishemishe hivi natoka, huenda nitarejea nyumbani nikaghafilika nikasahau na nini, nikaenda nikalala. Hivi anaweza akasali hapa baada ya swala tu hapa msikitini, akasali nini ile sala yake ya witri akawa amemalizana nayo. Na bora zaidi ni mtu aisali wapi? Nyumbani, kwa kuwa sunna nyingi, mara nyingi Mtume sala salam alikuwa akifanya nini? Akiziswalia wapi? Nyumbani. Inaeleweka sawa sawa? Tumepata faida kwa hilo, sawa? Taib. Muda wa mwisho wa kumalizika kwa sala ya witri ni upi? Sawa? Muda wa mwisho kumalizika kwa sala ya witri ambao mtu anaweza akalala na akaamka kusali sala ya witri ni pale ambapo alfajiri afanya nini? Inapochomoza. Taib. Haya tunayoyazungumza kuna ushahidi wowote? Dalili ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha kutoka kwake Mtume sallam anasema kwamba kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yusalli fima baina an yafrugha min salati al-isha'i ila al-fajri 11 rak'atan yusallimu baina kulli rak'ataini wa yutiru biwahida. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha anasema alikuwa anaswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza maneno ya Aisha, na ndiyo dalili ya yale tuliyosema kwamba sunna vizuri zaidi sala za sunna ni kuzisalia wapi? Nyumbani. Na hili tena ni tanabahi, Mtume alituzindua akasema kwamba la taj'alu buyutakum maqabira, msije mkajalia manyumba yenu kuwa ni nini? Makaburi. Bimaana salini nyumbani, swalini pamoja, na ni vizuri kwa mzazi vile vile swala hii ya witri, swali kando za mtoto wako, swali kando ya mke wako, swali kando ya familia yako, ikae inakutazama inakuona, ya hakika na wewe ni kiigizo kwa wale. Kesho kesho yake mtoto ataenda na athirika, ataenda na athirika, anaenda naona mzee kila siku aachagi sala ya witri nyumbani, mzee aachagi kuswali sala ya sunna nyumbani. Hii ni katika inaitwa kwamba ni katika malezi ambayo unamfunza mtu kupitia nini? Kupitia matendo ambayo unayoyadhihirisha. Usiwe mwenye kusema tu mbona uswali, lakini wewe hauswali nyumbani. Uko wapi? Uko wapi? Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma kabura maqtan inda Allah. Sawa? Aisha anatuambia, anatusimulia radhiallahu anha ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anasali fima baina, yani baina an yafrugha min salati al-ishai, kumaliza kwake kuswali sala ya ishai Hadi alfajiri, ihda asharata rak'atan, alikuwa anasali rakaa 10 na ngapi? 11. Yusallimu baina kulli rak'ataini, kila baina ya rakaa mbili anasali anatoa salamu. Rakaa mbili afanya nini? Anatoa salamu. Wayutiru biwahidatin, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama anasali witri kwa rakaa ngapi? Rakaa moja tu peke yake. Hadithi nyingine Aisha anatuambia kwamba radhiyallahu anha qalat, asema min kulli al-layli qad awtara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo aliyoeleza kabla kwamba Mtume kwa kila usiku alikuwa ni mwenye kusali sala nini? Sala ya witri. Min awwali al-layli, sawa ni mwanzo wa usiku, yani baada ya sala lishai anasali mubasharatan Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa awsatihi, vile vile na katikati ya usiku, wa akhirihi, na mwisho wa usiku Mtume sallallahu alayhi wasallama anasali hivyo hivyo. Fantaha witruhu ila sahari, witri yake inakuja kuisha hadi kule usiku ule wa manane, kwamba usiku anaitwa kwamba sahar, pindi ambapo wakati umefikia ambao utakuja kubainisha huko mbele. Mwana wa zuoni ambaye aliyekuwa mkubwa ambaye anaitwa Ibn al-Mundhir, huu ni mwanazuoni mkubwa, anasema kwamba waajma'u, wakakusanyikia wanazuoni ya kwamba ala anna ma baina salati al-isha'i ila tulu'i al-fajr waqtun lilwitri, kwamba baina ya sala ishai hadi kuchomoza kwa alfajiri, huu ni wakati ambao mtu anaweza kasali nini? Sala nini? Ya witri. Hivyo witri sio lazima usali tu baada ya ishai mubasharatan, bimaana kuna wakati mpana unaweza kukasali sawa na nini na wasaa ambao utakaokuwa umeupata. Tayib, tunarejea tena kunako wakati bora wa mtu kusali sala ya usiku. Ni upi wakati uliokuwa bora? Fahuwa thuluthu llaili ba'da nisfihi, wakati uliokuwa bora wa mtu kusali sala za usiku ni theluthi ya tatu, yani thuluthu llaili, theluthi ya tatu, entier ya mwisho ya usiku, baada ya kuisha kugawanyika usiku mara mbili. Maana yake ipi? Maana yake ni hii, usiku uchukue, sawa? Kisha huyu usiku ugawanye mara ngapi? Mara ngapi? Mara mbili, sawa? Anna al-insana yuqassimu al-layla nisfain, uchukue usiku ugawanye mara ngapi? Mara mbili. Wayaqumu fi thuluthi fi nisfi al-layli thani, kisha hichi kipande cha kwanza hichi, sawa, kiweke pembeni. Kipande cha pili kilichosalia kigawanye vipande vitatu. Kisha kile kipande cha tatu cha mwisho, yani ile theluthi ya mwisho, huu ndio wakati ambao uliokuwa bora wa mtu kuweza kusali swala yake ya usiku. Ikiwa kwamba hili haujalielewa kisawasawa, njia nyingine ya kuweza kuutambua wakati uliokuwa bora wa mtu kusali visimamo vya usiku ama ibada za usiku, uchukue usiku ugawanye vipande visita. Usiku ugawanye vipande ngapi? Visita. Kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Sawa? Yani hesabia wakati kuanzia pindi ambapo jua linapozama, si ndio usiku unaingia? Sawa? Jua linapozama hadi kuchomoza kwa alfajiri. Rejelea hapa kwenye kalenda, kwenye majira ya sala utazama jua linazama lini na alfajiri inachomoza lini. Kisha huyu wakati wote ugawanye vipande vingapi? Visita. Vipande vitatu vya mwanzo hivi ndivyo vinaitwa kwamba ni nusu ya kwanza nini ya usiku. Inaeleweka sawa sawa? Panabaki vipande vingapi? Vitatu vya mwisho, sawa? Kisha vipande vitatu vya mwisho vigawanye vile vile vitatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, sawa? Kisha kipande cha kwanza, cha pili, kile kipande cha kwanza ambacho kinaitabirika kama ni kipande cha ngapi? Cha nne, si ndio? Hichi mtu unaanza kusimama ndani yake. Unaanza kusimama, ndio wakati uliokuwa bora, unaanza hapa, sawa? Unaanza hivi. Haya, unaendelea, unaweza ukasimama kwenye hichi kipande cha nne cha kwanza, au ukaja kusimama kwenye kipande cha ngapi? Cha tano, sawa? Lianna hadha yu'tabaru thuluth, Kwa kuwa huyu hapa inatabirika kwamba mtu umesimama katika theluthi ya mwisho. Kisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakaposimama hapo, yani kile kipande cha tano na cha nne ukasimama, panabaki kipande kingapi? Kimoja, sawa. Kile kipande cha mwisho unalala, kisha unakuja kuamka kwenda kuswali sala alfajiri. Hii ndio nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, je, haya tunayoyazungumza kuna dalili yoyote? Dalili anatueleza Aisha radhiyallahu anha. Na tunapozungumzia hizi dalili na kuleta maneno ya Aisha, maana yake ni kwamba mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kumuona, bimaana anatusimulia alichofanya nini, alichoona kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ma alfahu as-saharu ay an-nabi sallallahu alaihi wasallam indi illa naima, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kile kipande cha mwisho cha usiku ambacho tumegawa usiku vipande vingapi? Visita, sawa. Kile cha mwisho kilikuwa hakimkuti Mtume isipokuwa Mtume amelala sallallahu alayhi wasallam. Na hapa naelewa kwamba bado kuna dukuduku, si ndio? Si ndio Sheikh Juma? Hapa tunachanganyikiwa kidogo, sawa?
Sasa alfajiri analala tena.
Aha. Sawa, hilo tutakuja kulibainisha, sawa. Hata tusome maneno tumalizie kwanza. Hali ya kwanza ambayo mtu anaweza kasali ni hali ambayo ilikuwa bora kuitumia, sawa. Tayib, hali hii ama njia hii mtu akiitumia katika kutekeleza kwake ibada zake za usiku, basi huyu mtu atakuwa ameudiriki wakati uliokuwa bora wa kuswali nini? Kisimamo cha nini? Cha usiku. Kama jaa fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ambaye aliyopokea Abdullah ibn Amr ibn Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasemaje? Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna ahabba siyami ila Allah siyamu Daud, kwamba saumu iliyokuwa yenye kupendeza inayompendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni saumu ya nani? Ya Nabii Daud. Nabii Daud alikuweje? Alikuwa anafunga leo, kesho anakula, anafunga kesho yake inayofuata siku nyingine. Hii ndio sunna ambayo ndio somo ambayo inayompendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabba salati ila Allah salatu Daud, na sala iliyokuwa yenye kupendeza inayompendeza Allah ni sala nani? Ya Nabii Daud. Kana yanamu nisfa al-layli. Sikiliza sasa, Nabii Daud alikuwa anafanyaje? Kana yanamu nisfa al-layli, alikuwa analala nusu ya usiku, sawa. Analala nusu ya nini? Ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi nyingine nini? Ya usiku. Wayanamu sudusahu, na analala sedusi ya usiku, yaani sudusi ya usiku nyingine. Wakana yasumu yauman wa yuftiru yauma, na alikuwa anafunga siku moja na anakula siku nyingine. Hii ndio ushahidi kwanza, hali ya kwanza ambayo mtu afanye nini, anaweza akaitumia. Ndio adhana imefika. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Tumeshaelewa wakati ambao uliokuwa bora wa watu kufanya nini? Kuswali sala ya usiku. Tumeelewa wakati huo, si ndio? Tumeelewa ndugu zangu? Bora tuna mashaka. Umeeleweka ule wakati tuliozungumzia hapa ama haujaeleweka? Ni bora turejee nyuma ieleweke kabla ya kwenda kwenye mengine kwanza, yasije akatuchanganya, sawa? Umeeleweka sawa sawa? Sherama, tubainishie kidogo. Tubainishie ni wakati gani wa mtu bora mtu kusali sala za usiku? Thuluthi ya mwisho. Aha. Mwingine anasemaje? Thuluthi ya mwisho hatujaifikia, hatujaizungumzia. Hatujazungumzia theluthi ya mwisho. Sherama ni kweli amesema ni ndio, lakini hatujaifikia kuizungumzia.
Hapo tuliona kwamba usiku tunaugawa sehemu tano, sehemu sita.
Sehemu sita ndio.
Sehemu tatu ni hapa kuanzia kuzama kwa jua hadi kuchomoza alfajiri.
ndio Aha.
Sasa hizo tutapata gawa ndio tutagawa sehemu tano shehe. Tunagawa sehemu tano. Lakini bado sijaelewa vizuri hapo na mimi bado kabisa.
Asili yangu katika darsa Ni bora tusimamie kwenye jambo limoja tu lakini lieleweke kuliko kuzungumza mambo mengi. Mengi yasiyokuwa na faida hayo upande wangu siyathamanishi. Nathamanisha vidogo ambavyo utafaidika, sote tumeeleweka sawa sawa. Tuelewe vizuri. Tumesema na tunarejea kwamba biikhtisari ili iweze kueleweka. Je, ni upi wakati uliokuwa bora wa mtu kusali ibada ya usiku? Umeelewa sawa sawa? Mara nyingi watu tunatoka kwenye darasa tukuelewa, unashindwa kuuliza, baadaye unaenda nje. Sheikh alisema hivi na hivi, unaenda kumsemea uongo sheikh. Zingatia vizuri kisha uulize pale ambapo nini patakuwa hujaelewa sawa sawa. Inaelewa sawa sawa? Sawa. Sheikh, tuzingatie hapa. Tunasema wakati uliokuwa bora wa mtu kusali ibada za usiku, sawa, qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Ukitaka kujua huyu wakati, kwanza lazima kwanza utambue, je, usiku unaingia lini na unaisha lini? Hili ni jambo la kwanza. Haya, swali linakuja, usiku unaanza lini unaisha lini? Shehe, tujibie hapa. Wanatoa adhana jua lishazama, sawa? Lakini nani kisawasawa usiku unaanza lini? Naam shehe. Aha, jua linazama ndio usiku unafanya nini? Una, si ndio? Aya, na usiku unaisha lini?
Fajri swadi
Kuchomoza kwa nini? Kwa
fajri swadi, sio jua, swadi.
kuchomoza kwa alfajiri. Shehe tuambia kuchomoza kwa jua. Ndio Sheikh, mimi nampenda kwa sababu gani? Wengine hapa tunaokopa. Ibn Abbas radhiallahu anhu aliuliza, kwa kitu gani ambacho kilichokusababisha ukaipata elimu?
Ta'ala
Ha? Kwa kitu gani ambacho kilikusababisha? Ibn Abbas tunamfahamu ndugu zangu. Sawa, ni sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sahaba ambaye katika wafasiri wakubwa wa Qur'ani sahaba. Mtume alimwombea dua, akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu mfahamishe mtoto na umfunze tafsiri ya Qur'ani. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa huyu Ibn Abbas, kitu gani ambacho kilichokusababishia kuipata elimu? La shaka kwamba kila kitu ni taufiki na ni uwezo wa nani? Wa Allah. Lakini kuna zile asbabu, si ndio? Kuna zile nini? Asbabu. Akasema, kajibu kwamba kilichonisababishia kuipata elimu biqalbin aqul, moyo wenye kuzingatia. Moyo kwa nini? Kuzingatia. Sasa masikitiko sisi tunakuwa kwenye darasa sasa tunafikiria kesho tutapiga aje na mguu hadi mvili. Sawa? Hapo ndio mtatizo. Lakini jaribu sawa na ugumu wa hali, lakini tuweke moyo na mazingatio kisawasawa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wa bilisanin saul, na kwa ulimi wa kuuliza. Kwa hiyo mimi ni bora hata unaambia niko nazungumza Sheikh, simama kwanza, sijaelewa, rudia hiyo. Nitarudia hiyo mara 1000. Sawa? Tunaelewana sawa sawa? Tunarejea ili toke tumepata faida sawa sawa. Usiku unaanza lini? Kuzama kwa nini? Kwa jua. Na unaisha lini? Sheikh Ali, uko wapi? Naam. Ndio. Sawa sawa. Ndio. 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 Sahihi. Ndio. Aha. Hilo nimeliweka kwa sababu gani? Kwa sababu kwa sasa majira yanatofautiana. Umeona? Ukienda kuzama jua linazama lini? Kesho itakuwa imebadilika. Alfajiri inachomoza lini? Hatujui. Lakini tuchukulie sawa na fikra mzee, estimation tu kwa ujumla, sawa? Tunatoa dhana dakika ngapi?
swala na dakika 8.
Magharibi na dakika 8. Chukulie kwamba kabla hapo jua limezama, sawa? Tuchukulie na dakika 7, dakika 8. Saa 12 na dakika ngapi? Na dakika 8 unatoa adhana. Sawa? Jua tayari inafanya nini? Sababu adhana magharibi inatoka baada ya jua kufanya nini?
Sawa,
Kuzama. Tayeb. Aya. Tunakuja kunako mwisho wa usiku unaisha lini? Hapa kuna swali mzee alitupa, ingawa alitaka kutoa majibu, ategue mitego yangu inakuwa mtihani, lakini Allah akulipe kheri mzee wetu. Haya tunakuja swali, mwisho wa usiku ni lini?
Saa 10:56.
Tului alfajri sadiq.
Aha. Naam.
Kuadhiniwa adhana ya alfajiri.
Haya.
Tului alfajri
Sheikh anasema kwamba Khalid, sikilizeni sawa sawa. Anasema kuadhiniwa kwa nini?
Sala
Kwa adhana alfajiri. Adhana za alfajiri ni ngapi?
mbili.
Aha. Ipi kati ya kwanza au ya pili?
salatu khairu min.
Naam? Ah, ndio. Hiyo alfajiri inachomoza lini? Kwa sasa hapa inachomoza adhana ya kwanza, twende na hali watu ambao watazoea. Adhana ya kwanza au adhana ya pili? Wanapotoa adhana ya kwanza huko unakula daku, unafuna acha. Ah. Umeona sasa ndugu yangu, sawa? Bimaana tukisema alfajiri na kusudia adhana ile ya nini? Ya pili, ambayo ni ile adhana ambayo wakitoa tu tunaacha kula daku. Tumeelewa sawa sawa? Tumefaidika kwa hilo. She, usiku unaanza lini unaisha lini? Yaani alfajiri ya pili au alfajiri ya kwanza? Alfajiri ya pili. Tumeelewana sawa sawa? Tayeb. Tunakuja sasa hapo tayari tunaelewa wakati wa usiku. Sawa. Tunakuja hali ya pili. Je, upi wakati uliokuwa bora mtu kusali ibada za usiku? Wakati uliokuwa bora ili ueleweke kisawasawa, chukua saa ule usiku. Tumesema kwamba ni magharibi saa 12 dakika ngapi? 8. Hadi saa 10 na dakika ngapi? Tuchukue na nusu. Na 36?
50.
56, sawa. Saa 11 kasoro, sawa? Au tuchukulie kwa estimation tu kwa kukadiria saa 12 hadi saa 11, sawa? Huyu muda chukua masaa yaliyomo hapa yagawanye mara sita. Yagawanye mara ngapi? Mara sita. Kisha haya masaa hesabia mara sita, kila saa moja itabeba masaa mangapi? Kila kundi limoja igawanye makundi masita. Kundi limoja litabeba masaa mangapi? Naam? Matatu matatu nafaa kwa masaa 10 na ngapi? Naam?
Saa 12.
Masaa mawili mawili, si ndio? Masaa mawili mawili, masaa 12 tukadirie katika hali kama hiyo. Umeelewa sawa sawa? Au chukua kwa masaa 11, sababu inakuwa 12 nyingine haijafika. Tutachukua kwamba ni saa moja na nini? Na nusu. Hii ni saa tumegawanya mara ngapi? Mara sita. Kila makundi masita. Kila kundi ni moja linabeba saa moja na nusu. Saa moja na nusu, saa moja na nusu, saa moja na nusu. Makundi mangapi? Masita. Chukua makundi matatu ya mwanzo yaache. Bi maana umeacha masaa mangapi? Masaa 4 na nusu umeacha, sawa. Tuchukue magharibi na kuwa saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 na nusu. Haya umeacha. Hii inaitwa nusu ya kwanza yapi? Ya usiku. Tuchukulie hivyo, sawa. Nusu nyingine inabakia ni bado makundi mangapi? Matatu. Kuanzia saa 4 na nusu hadi saa ngapi? Saa 11. Chukua lile kundi la kwanza liache, kisha chukua lile kundi ambalo linalobaki mawili ya mwisho. La ngapi? La pili na la mwisho. Sawa. Katika hili kundi la pili na la mwisho tuko na kundi la ngapi? La tano ambalo na la sita. Sawa. Hapa ndipo wakati bora wa kuanza kuswali sala ya usiku kwa nini? Unaanza. Imeeleweka sawa sawa? Ndio wakati bora kwa nini? Unaanza. Lakini hapa kuna kuja suala sasa. Kuna kuja suala ambalo ni muhimu ili tuondoe ile dukuduku ambayo tuliyokuwa nayo ndani ya vichwa vyetu tuweze kuswali. Sawa. Swali ni hili. Tunaambiwa kila siku ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka kila usiku kunako mbingu ya nini? Mbingu ya nini? Hii mbingu ya dunia hii. Sawa, tunayoiona ile iko juu yetu, sawa? Anateremka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyomstahiki na inavyolingana na ukubwa wake na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya, anateremka lini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuambiwa kwamba anateremka kunako theluthi ya mwisho ya nini? Ya usiku. Yani lile kumi, yani ya ile, yani thelu, yani ya NTR ya tatu ya mwisho ya nini? Ya usiku ndio anayobaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunaambiwa kwamba sisi tuanze kabla lile yani lile kundi la nini? La mwisho la sita kule. Inakuweje katika hali kama hii? Majibu ni kwamba unapoanza ile ya tano kuendelea vile vile inahesabika ya kwamba na yenyewe ni theluthi ya nini? Ya usiku. Hii ni hali ya kwamba ya kwanza, bi maana utakuwa haujakosea katika kuamka kwako kwa usiku. Uchache wa maneno, tufunge darsa letu, tunasema ni hili. Sawa. Tunafunga darsa tuswali ni hili.
Zingatia haya mambo yale yote ya mwanzo nitaka kubainishia kwa urefu na mapana ili elewe. Aina tatu za kuswali visimamo vya usiku ni hizi zifuatazo. Aina ya kwanza, kuswali kama tulivyoeleza, ukasali kunako nusu ya pili ya nini? Nisfu laili thani, kwa kunako nisfu ya pili, nusu ya pili ya usiku ukawapa nini? Ukasali. Yani ukalala nusu ya kwanza, kisha ukaamka theluthi nyingine ya kufuata baada ya nusu ukasali, kisha ukarudi tena ukafanya nini? Ukalala. Hii ni aina ya kwamba, aina ngapi? Ya kwanza. Aina ya pili, unaweza ukalala ukakuja kuamka kunako aina kuyepa papa nini? Panabaki theluthi ya mwisho ya usiku, ukasali, ukaenda ukasali na sala yako ya nini? Ya alfajiri. Umeeleweka sawa sawa? Tunaelewana? Aina ya tatu ya mwisho ni mtu kuweza kuswali mwanzo wa usiku. Yaani tunakusudia baada ya wewe kusha kuswali sala yako ile ya nini? Ya ishai, kisha ukafanya nini? Ukaanza kuswali ibada yako ya usiku kadri utakavyoweza. Rakaa ngapi? Hili utakuja kuliona kwenye darsa la wiki ijayo insha Allahu Taala. Hili tulilolizungumza, kila nilichokizungumza hapa kuna ushahidi, na hasa hili la mwisho. Mtu akasema kwamba mimi nakuwa siwezi kuamka kuswali usiku. Sawa sawa, anza baada ya sala yako ya isha, nenda nyumbani, sali sala yako ya nini, kisimamo chako cha usiku, sio mpaka uamke kuswali kule mwisho. Mtume anasema katika hadithi ya kwamba man khafa alla yaquma min akhiri al-layli falyutir awwalahu wa man tami'a an yaquma akhirahu falyutir akhira al-layli fa inna salata akhiri al-layli mashhudatun wa dhalika afdalun, wa dhalika afdalun. Mtume anasema katika hadithi ya kwamba atakayehofia, atakayekuwa na uoga kwa nini kuweza kusimama mwisho wa usiku, min akhiri al-layli, mwisho wa usiku, falyutir awwalahu, basi asali sala yake ya witri lini? Mwanzo wa usiku. Yani baada ya sala yako ya ishai, sali sala yako ya witri na kisimamo chako piga, nenda zako kalale. Imeeleweka sawa sawa? Hii ni hadithi ya Mtume. Wa man tamia, Mtume anasema na yule ambaye sawa anayetarajia kwamba mimi nitalala na nitaweza kuamka usiku huko, yani mwisho wa usiku, falyutir akhira al-laili, basi alale aje kuamka asali kisimamo chake na asali witri yake mwisho wa nini? Wa usiku. Lakini sikiliza Mtume anatuelezaje hapa. Ndipo Mtume anatueleza ndiyo yote haya hakuna makosa kuyatekeleza, kuswali mwanzo na kuswali wapi mwisho, lakini daima baina ya hili na lile panakuwa ujira, panakuwa ubora zaidi ya lingine. Ubora ni lipi baina mtu kulitekeleza hili mwala mwanzo, yani baada ya lishai, na mtu kuamka kuswali kule mwisho, ni lipi liliokuwa bora? Mtume anasema fa inna salata akhiri llaili mashhudatun, kwamba swala hiyo ya mwisho, yani kabla ile alfajiri kuchomoza ukaswali, basi hii swala ni swala ambayo malaika wanaishuhudia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema wadhalika afdalun, na ndiyo swala ambayo ilikuwa nini? Iliyokuwa bora. Tumeelewana sawa sawa ndugu zangu? Tumekinaika na tumefaidika kwa darasa la leo. Sawa? Kuna yote ambaye bado hajalielewa? Naam Sheikh. Ndio. Ndio. Utaleta witri nyingine ya kawaida. Haya ni masala tumeenda taratibu taratibu kuweza kuyafikia. Inshallah kwenye darasa la wiki ijayo. Leo tumezungumzia kwanza kunako lini wakati uliokuwa bora. Darasa la wiki kesho inshallah tutataka kujua sasa, je, sunna ya Mtume alikuwa akitekeleza ni ipi kunako ibada za usiku? Alikuwa anasali rakaa ngapi? Sawa. Alikuwa anafanya nini kwenye kuswali kwake usiku? Tunazoea tukianza kuswali tunaanza kusoma subhanaka allahumma, yani baada ya takbiratul ihram subhanaka allahumma bihamdika hadi mwisho. Sawa. Je, ile dua uliftitah, ile istiftah. Tayib. Je, Mtume alikuwa anasoma dua gani akianza kuswali ibada zake za usiku? Hilo insha Allah kwenye darsa La wiki ijayo, Allah akitupa uhai na akaturuzuku afya na usalama insha Allah taala, kama siku hii ya leo ya Alhamisi. Tunakomea hapa katika darasa letu la leo. Naam Sheikh. Uzuri ni imamu ameuliza swali.
Kuna kitu hapo kinaenda ndani ya darsa.
Samahani kaka. Naam. Naam.
Katika sura Al-Muzammil Allah anasema qum laila illa qalila, maana yake ufafanuzi wake hapa, hii qalila inakuwa ni aje?
Yani biikhtisar, kwa maana qum al-laila illa qalila, simama usiku walau kwa nini? Kwa uchache yani. Bimaana baadhi wanazuoni wakasema kwamba qum al-laila, yani takuja huku mbele, ingawa unafufua huku mbele, takuja kubainisha kisawasawa insha Allah taala, na hizo aya tutazisoma. Lakini mtu yani usishindwe hata kuswali ibada za usiku kadri uwezavyo. Ndio tuliotangulia kusema kwamba tujihimize na ibada za usiku kadri kwa nini tuwezavyo, kidogo tunavyoweza kuweza kufanya nini kuswali. Insha Allah taala tutakuja kuyabainisha hayo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam mzee wetu. Amina. Naam.
Hakika mwili wangu ni miaka 70 nadhani na 6.
Allah akukamilishie umri kwenye khair.
Sasa hiyo sunna hiyo ni sunna bora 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 safi safi.
Vijana mnasikia?
Sasa kusema kila kitu kina kondisio zake.
Ndio.
Sio uswali kuwa na shida ya kitu alafu unafanya uchafuzi katika nafsi yako, unachafua hicho kitu, utakwenda usiku na utaisha usingizi tu.
Sahihi.
Hicho kitu kina kondisio yake, usio na uchafuzi mwingine. Nafsi yako ni safi, afadhali kwa wiki unachokitaka, hata kwa wiki mbili.
Kwa hiyo aliyezungumza mzee wetu, Allah mbariki na amruzuku umri ambao uliokuwa mwema na mpe mwisho, na sote kwa ujumla na wazazi wetu kwa ujumla, sote kunako kutukamilishia umri wetu kunako matendo ambayo yaliokuwa mema. Ndugu zangu, katika hasatan binafsi, sawa na ingawa kwamba alhamdulillah Allah katutunuku kusoma na bado tunasoma na nini, kuna mambo mawili inabidi tuweze kutanabahi kwayo, na haya mambo unaweza ukawa na elimu lakini ukawa hauna experience ya kitu. Ni mambo mawili tofauti. Sawa? Kuna experience na kuna kujua kitu. Na kuna experience, mtu anakuwa na experience lakini hana elimu ya jambo. Ndio maana haya maneno aliyozungumza mzee, Allah mlipe kila la kheri, hili linatosha kuwa ni darsa iliyokuwa likubwa kwetu sote. Ni maneno machache lakini maneno kana kwamba anatunasihi nasaha ya miaka takriban anatuambia miaka 70 ya uhai wake aliyokuwa nayo. Tazama sisi na miaka yetu ya udogo wetu tuliokuwa nayo yote na kusoma soma kwetu kote, ingawa na udhaifu wa elimu tulizokuwa nazo, hatujai kwamba tuna elimu, lakini hatuna experience ya wazee kama wetu. Kwa hiyo tutanabahi na nasaha kama hizi, tutanabahi wallahi, endapo kwamba mtu mkubwa kama huyu, mzee kama huyu anakupa nasaha kama hii ambayo ni nasaha, anakueleza jambo ambalo yeye mwenyewe binafsi analotekeleza. Hili ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana, ni jambo lililokuwa muhimu tena muhimu sana. Tutanabahi na jambo kama hili, tutanabahi na tuzingatie kunako jambo kama hili. Tupige ujana wetu wote na hali zetu zote, lakini tuweke makini ya kwamba mahma kana hizi nasaha tusio wenye kuzipuuzia. Tusifanye nini? Tuwe wenye kupuuzia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atuongoze katika njia ambayo iliyonyooka, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ucha Mungu na atuongoze katika njia ambayo iliyonyooka, atusamehe yale makosa yetu yote tunayotekeleza usiku na mchana, atusamehe madhambi yetu ambayo wanadamu wasioyatambua kwayo, na tusamehe kwa yote ambayo tunayatenda sehemu za siri na sehemu ambapo hakuna yote anayetuona isipokuwa peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufedheheshi duniani hadi akhera, atustiri kwa stara yake, na Allah sote aturejeshe kwake hali ya kwamba tukiwa ni wacha Mungu waliokuwa wazuri. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.